Yangu. Ulimwanga damu yako msalabani kwa sababu yangu mimi. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye sistahili, mimi ambaye singeweza kuwa kitu chochote katika dunia hii. Ningeangalia waliosoma, waliokuwa na utajiri wa dunia hii, Baba, singeweza lolote mbele yao. Lakini uliona tu mbele ya macho yako ya kwamba Baba upate kufa kwa sababu yangu, upate kunikomboa nitoke katika utumwa wa giza. Oh Yesu Kristo, kama sio wewe ningelikuwa wapi siku ya leo? Kama sio wewe ningekuwa lawi mchawi. Kama sio wewe ningekuwa mwizi. Kama sio wewe ningekuwa tabandi. Lakini Yesu uliniokoa na haya yote, ukanifanya niitwe mwana wa ufalme wako. Ndio maana niko hapa Bwana. Ninakushukuru sababu ya wema wako siku ya leo. Nakushukuru sababu ulinipenda kabla mimi kukupenda. Nakushukuru sababu ulinichagua mbele ya mimi kukutafuta Bwana. Asante kwa ndugu yangu, dada yangu aliyefika mahali hapa, ambaye Baba ulijua siku ya leo. Asante Yesu. Ninakushukuru sababu ulijua siku ya leo, ulijua wale wote watakuwa siku ya leo. Ulipokuwa naweka neno hili ndani ya moyo wangu, ulijua dada huyo atakuwa pale, ulijua kaka huyo atakuwa hapo. Ndio maana ukanipea hiyo neno kwa sababu yake, kwa sababu yangu. Ukafanya neno lipate kupata nafasi katika mioyo yetu. Lolote lilikuwa la giza Baba, nimelisimamisha. Lolote la giza halina na uwezo tena katika maisha ya mtu, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, baba yangu na tumaini langu, wewe msaada wangu, wewe jibu yangu ya karibu. Baba, ninapolia unanipanguza machozi. Ninajua siku ya leo unaenda kunena na mtu aliyekuwa tayari kusikiliza jina lako. Uinuliwe mfalme, sababu wewe ni Bwana. Jitukuze milele na milele katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia tu jirani yako kwa niaba yangu.
Say hi to your neighbor on my behalf.
Salimia tu jirani yako.
Please say hi to your neighbor.
Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa napata mafundisho fulani.
I was getting some teaching.
Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa napata mafundisho fulani.
I was listening to some preachings.
Na mwalimu mmoja akasema, na nilipendezwa nayo sana,
And one teacher said, and I was very pleased with it,
wakati Mariamu alipata ujauzito.
when Mary got pregnant,
Amen. Na Biblia inasema kwamba ilikuwa ni ujauzito kutoka kwa Roho Mtakatifu.
the Bible says it's a pregnancy that came from the Holy Spirit.
Ilitoka kwa Mungu mwenyewe.
It came from God himself.
Amen.
Amen.
Na Mungu akatuma malaika.
And God sent an angel.
Akamweleza malaika, wewe ndio kamwelezee Mariamu.
He told the angel, go tell Mary she's going to be pregnant.
Atabeba mimba. Na akibeba mimba atazaa mtoto.
And when she gets pregnant, she's going to give birth to a child.
Na huyo mtoto atazaa ataitwa mtoto wa aliye juu, mtoto wa Mungu.
And that child is going to be called Son of the Most High, Son of God.
Maria akasema, itawezekana aje?
Mary said, how is that possible?
Mimi sina na mume.
I don't have a husband.
Haleluya!
Amen.
Inamaanisha kwa mama kubeba mtoto inabidi awe na mume.
It means for a woman to get pregnant, they have to have a husband.
Na Maria akasema, mimi sina mume, hii mambo itawezekana aje?
And Mary said, I don't have a husband. How is this possible?
Mungu akasema itawezekana, sababu uweza wa Roho Mtakatifu utashuka juu yako.
God said, it's possible. Because the power of the Holy Spirit is going to descend upon you.
Nimekuja kutangaza siku ya leo, uweza wa Roho Mtakatifu ushuke juu ya mtu siku ya leo.
I'm here to declare, may the Holy Spirit descend upon somebody today.
Uweza wa Roho Mtakatifu ushuke juu ya mtu siku ya leo.
May the Holy Spirit descend upon somebody today.
Kila alikuwa anatarajia
If you desire something, let it descend on you.
kishuke tu juu yake. Na mwalimu akatukumbusha, huyu Maria alikuwa na mume wake alikuwa anaitwa Yusufu.
And this teacher reminded us, this Mary, she had a husband called Joseph.
Kwa nini Mungu hakwenda kuuliza Yosefu?
Why did not God ask Joseph to ask Joseph,
Uliza Yosefu, mke wako atakuwa mjamzito, unaruhusu ama hapana?
your wife is going to be pregnant. Do you allow it or not?
Amen, amen. Kwa mzee yote mwekuwa na akili angesema no, itawezekana aje mimi ndio bwana yake?
Amen. To any man that has knowledge will say no, and I'm their husband.
Lakini Mungu hakuuliza Yusufu.
But God, he did not ask Joseph.
Amen, amen.
Amen.
Ili Mungu atembelee mtu siku ya leo, hahitaji hata kuuliza yeko hapa, hahitaji hata kuuliza yeko pale.
In order for God to, he doesn't need to ask even me. He doesn't need to ask her.
Akiamua tu ananitembelea.
If he decides, he will walk through you.
Itategemea naamini namna gani, itategemea naamini namna gani.
It depends on how you believe. It depends how you believe.
Basi nataka kuambia mtu siku ya leo, ile unaamini inawezekana, sababu Mungu akitaka kutenda hapitie mtu, anahitaji tu mtu mmoja wa imani, mtu mmoja tu wa imani.
I want to tell somebody today, whatever you believe, it's possible. Because if God wants to do something, he doesn't go through anyone. He just needs somebody to believe. Somebody to believe.
Jo, siku moja akamwelezea Marta, Marta, ukiamini ndugu yako atakuwa mzima.
One One day, he told Martha, Martha, if you believe, your brother is going to be well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Amen.
Pale kwa kilio walikuwa njo kukilio.
At the funeral,
Pale Kenya wanatueleza alikuwa kwa matanga.
at the funeral, at that funeral, people were crying.
Na pale walikuwa kwa kilio, watu walikuwa nalia. Na mimi nilikuwa nafikiri wakati watu weko nalia wanakuwaka na uchungu.
And I thought when people are crying, they have sigh, they are sad.
Wanasema huyu mtu sangelamuka tu, endelee kuishi.
They say, if this person could just wake up, they could just live.
Haleluya.
Amen.
Kumbe watu wanapokuwa nalia hawalie sababu waamke, hawalie sababu kuwe tena mzima.
So when people cry, they really don't cry so you can wake up. They don't cry so you can be alive again.
Wengine wanataka haraka haraka wakupeleke kaburini.
Some they want fast, fast, so they can take you to bury you.
Yesu anakuja anasema, Mary, nilikueleza ndugu yako anaweza kuwa mzima.
Jesus is coming. He says, Mary, I told you, your brother may be good.
Mary akaanza kusema, oh, unajua cha kuoza tusha kumweka kaburini, hata kwa siku tatu, hata anaanza kunuka.
Mary, mother said, you know, he's rotten. We already put him in the grave. He's been there for 3 days. He's even smelling.
Haleluya!
Amen.
Kumbe hata kama mtu anaanza kunuka anaweza kuwa tena mzima.
Even if somebody starts rotten, they may be alive again.
Nakuja kutangazia mtu mwenye kuwa na imani, hata kama mambo yako ilikuwa inaanza kunuka, hata kama watu wanaanza kuona kama haiwezekani tena, ukiamini, ukiamini inawezekana.
I'm here to declare somebody that has faith. Even if your things reach the end, even if people think it's not possible, if you believe, if you believe, it's possible.
Yeye akitaka kutenda haulize mtu, anataka tu mtu wa imani.
If God wants to do it, He doesn't ask nobody permission. He just wants somebody to believe.
Hata siku ya leo anaangalia tu mtu wa imani, labda hata wewe haujue kuomba.
Even today, He's just looking for somebody that has faith. Maybe even you don't know how to pray. Amen.
Haleluya! Nihubiri niendelee kusoma Biblia.
Can I preach or continue to read the Bible?
Mnaona, nisome tu Biblia kwanza.
How do you see?
Sasa nisome Biblia.
Let me just read the word.
Mwalimu mmoja nieleza ukihubiri bila kusoma Biblia,
One teacher told me if you preach without reading the Bible, people might think it's your own word that you're trying to tell them.
watu wanaweza kuona ni maneno yako bwana. Basi shikilia pale nifikie.
Hold on there where I reach.
Nitaendelea.
I'm going to continue.
Nataka nisome kitabu ya Matendo ya Mitume
Acts of Apostles, chapter 10.
sura ya 10. Nitaendelea tu hapo ukiamini.
I'll continue there if you believe.
Matendo ya Mitume sura ya 10, nitaanzia hapo 34 ama 34, kisha nitaruka tena kwenda 38 mpaka 45.
Acts of Apostles, chapter 10, verse 34. Verse 34. I'll skip 38 to 40.
Kama unafika pale sema amen.
If you're there, say amen.
Na kama unaweza kusimama kuheshimia neno la Mungu nitashukuru sana.
If you can stand up to respect the word of God, I'll appreciate.
Kitabu ya mambo ya Matendo ya Mitume sura ya 10, Wafaransa wanasema 10.
Acts of Apostles, chapter 10.
Actes des Apôtres 10 34, kisha nitaenda 38 mpaka 45.
Acts chapter 10, verse 38.
Biblia inasema hivi: Petro akafumbua kinywa chake akasema.
Bible says,
Nataka yule mwana Biblia yake kwa lugha yote aisome kwa ile lugha yake, na mimi sitarudia tena, nitasoma tu mara moja. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Ambia Mungu, Mungu hana upendeleo.
Mungu hana upendeleo.
Hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Habari za Yesu Kristu kuanzia 38. Habari za Yesu Kristu, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, hapo kuanzia 38 ama 38. Habari za Yesu Kristu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Aliwaponya wote walionewa na Ibilisi. Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. Sisi si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchukuliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatangulia akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu ahukumu walio hai na wakufa. Huyo manabii wote Humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia ile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwangiliwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama vile nisema ujumbe wangu siku ya leo,
Like I said before,
Mungu hana upendeleo.
God does not discriminate.
Kama Mungu hana upendeleo, anatenda kwa mtu yeyote.
If God does not discriminate, He does to anyone.
Na kama nisoma neno hii, ni sababu Bwana alikuwa anielezea kwamba kuna watu wanaitwa watu wa mataifa, watu ambao wanaonekana hawamjue Mungu.
Like I read the Bible, it's because God was telling me there's people that are called people of nations, people that does not know God.
Sababu Mungu hana upendeleo, hata wala anawatembelea, anawaonekania katika mambo yao.
Because God does not discriminate. Even those he goes, he won't reach them. He helps them in everything.
Kwa njia gani?
In which way?
Kwa njia ya imani.
Through faith.
Wakati mtu yuko na imani, hata ukiwa pembeni ya mtu wa imani, kuna mambo yanaweza kutendeka ikiwa unaamini.
When you have faith, even if you are close to somebody that has faith, there's things that will happen if you believe.
Njoo pale nianza kusema kwamba Yesu akamweleza Martha, ukiamini mambo yako itakuwa salama.
That's why I was saying, Jesus told Martha, if you believe, your things shall be well.
Manake shida kubwa ni kuamini, na ukiamini mambo itakuwa salama, hautafanya mambo makubwa.
The biggest problem is believing. If you believe, everything is going to be good. You won't do big things.
Unajua, mimi hupenda kuelezea watu, kama unaenda kwa mfumo, kuna mtu anajua mfumo kule kile walikuwa wanasema anaitwa mganga.
You know, I like to tell people, if you go to a witch doctor, do you know a witch doctor? In Kenya, they call them witch doctor.
Ule mfumo ukiingia kwake, kuna watu wanaoelezea, ukifika hapa kwa mlango wangu, ingia nyuma nyuma
When you enter to a witch doctor, some people, they tell them, when you get there, go backwards and don't look.
na usiangalie. Naonaka watu wazee wenye kuwa na masuti kama yangu, watu wenye magari mzuri, banamuelezea ingia nyuma nyuma, hataki kujua kama nyuma kuna shimo ataanguka, hataki kuangalia nyuma kuna mamba atamumeza,
I see old people that have suits like me with nice car. They tell them go looking backwards. And they don't care if at back they have a hole that's going to throw them inside. They don't care if there's a crocodile that's going to swallow them.
anaenda tu.
They keep going.
Sababu gani?
Why?
Aliamini ya kwamba ukiingia hivyo mambo yako itakuwa salama.
Because they believe that if you enter like that, your thing shall be well.
Ama unaingia kwa mtu mwingine, napenda kale kamjukuu kangu kamoja keko pale, kakiniona tu nafika kwao, kanajua design yake ya kunipokea ni kuanza kurukaruka.
Or maybe you go to somebody else. I love this grandson of mine. When he just see me get to the house, he knows his way to welcome me. He's jumping.
Na ukifika kwa mfumo mwingine, akikuelezea sasa, ukiingia kwa nyumba yangu anza kurukaruka, utakuta mtu anaanza kurukaruka, hata angalia kuna watoto, kuna wakubwa.
When you get to a witch doctor, when he just tell you when you enter my house, start jumping. You're going to jump. You see somebody jumping. They will not look if they're kids, if they're adults.
Problem yake ni nini?
There is only problem is what?
Anaamini ile mambo anaendea pale ipate kufanikiwa.
Believing. He believes that the things he went there for is going to succeed.
Lakini watu wa Kristo ndani ya makanisa wengi hawana na imani.
But Christians in church, they don't have faith.
Ndio maana nasema siku ya leo, hata kama waona na imani, sema huyo Mungu alisaidia huyu Makila, alisaidia huyu Pastor Albert, alisaidia na mimi, na inawezekana, kwa sababu kuna watu waliamini kwa jina watu wengine na mambo yao ilikuwa salama.
That's why I say today, even if you don't have faith, just say that God will help Akila, that help Pastor Albert to help me too. And it's possible. Because there are people that believe in the name of other people and their things were successful.
Martha akiwa analia, watu wakisema wanamsaidia kulia, lakini wakati wenzao mtu ndugu yake anataka kufufuka,
Martha was crying. When people are helping her cry. But when they say his brother was about to resurrect, they said he was rotten.
wakasema nishakuoza. Kuna watu wanaweza kuwa na kusaidia kulia.
There's some people that will help you cry.
Haleluya!
Amen.
Unajua vile watu wanakuja kulia zaidi kule nchi mimi natokea.
Do you know how people come to the funeral? Especially where I come from.
Haleluya! Bakifika wanatafuta kilako, wanakaa chini na wanaanza kulia, mama tulia tu, mzee wako atakuwa mzima.
When they arrive, they look for a mat. They sit down and they start crying. Oh, take heart, your husband is going to be alive.
Hawasemake hivyo.
They don't say like that.
Mama tulia tu, utapata mzee mwingine.
Be calm, your husband is going to get another one.
Mama tulia tu.
Just be calm.
Aba msaidie mama mume wake akue mzima.
They don't help this woman, her husband, to be well.
Na huyu mama hata alikuwa analia, unajua wale wakongomani wanaliaka mzuri sana.
Even if she was crying, you know how Congolese people cry well.
Anatulia. Sababu gani?
You see, she goes calm. You know why?
Anaelezwa neno.
Because they tell her something.
Acha nikueleze mambo yako unaweza kuwa salama sababu unasikia tu neno.
You know, your things might be well because you just heard a word.
Mahali tumesoma Biblia inasema kulikuwa mtu mmoja, na ninatangaza huyo mtu apate kuwa wewe.
Where we read, the Bible says there was one person. I declare that person may be you.
Huyo mtu ukisoma hapa kuanzia mstari ya kwanza sura ya 10, alikuwa anaitwa Cornelia.
If you read that person from 1 to verse 10, he was called Cornelius.
Kornelio, huyu mtu alikuwa tu kama wewe.
Cornelius was just like you.
Na watu wengine walimhesabia kama mtu wa mataifa, kama watu wenyewe hawamjue Mungu.
And people saw him like a man of nations, like somebody that does not know God.
Lakini Kornelio alikuwa tu na mambo mbili alikuwa anafanya kila siku.
But Cornelius, he only had two things that he used to do every day.
Haleluya!
Praise God.
Jambo la kwanza kuomba kila siku.
One thing, praying every day.
Jambo la pili kupatia watu vitu zake.
The second thing, giving people what he had.
Akiona watu anawapatia, akipata wakati ya kuomba anaomba.
When he saw people, he gave them. If he had time, he prayed.
Na hii habari sura ya 10 ya Matendo ya Mitume inazungumzia huyu mtu Kornelio.
And this word in Acts of Apostles, it talks about Cornelius.
Huyu Kornelio Biblia inasema hakufanya neno siku moja.
The Bible says he didn't do this one day.
Ambia mtu nataka kumuona Bwana, usifanye tu siku moja, usiomba tu siku moja.
Do you want to see God? Don't do it one day. Don't pray one day.
Huyu Kornelio alikuwa kila wakati alikuwa anaomba na akapata sadaka anapatia wa maskini.
Cornelius used to pray every time. He was praying. And he gave his offering to the needy.
Akifanya hivyo kila siku, na Mungu akatembelea nyumba yake.
Doing that every day. And God walked through his house.
Natangaza siku ya leo Mungu atembelee nyumba ya mtu.
I declare that God may come into your house.
Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, atembelee mtu katika nyumba yake.
I declare in Jesus' name, may he intervene in your house.
Wakati wenyewe hutarajie, wakati penye haujua sema atakuja, apate kutembea.
When you don't even know when he will come, may he come through you.
Cornelius akifanya mambo kila siku, akiomba, akipatia watu sadaka yake.
Cornelius doing this every day, praying, giving people his offering.
Siku moja katika kufanya hivyo, Biblia inasema wakati ya mchana akaona mtu akamtokelea.
One day on doing that, he was during the day. He saw somebody that came through him.
Huyu mtu alivaa mavazi meupe, macho yake ilikuwa na ngarangara hivi.
He was wearing white robes. His eyes were shining.
Kornelio angeweza kumwangalia sana, na huyu mtu alikuwa ni malaika kutoka kwa Mungu.
He could not even look at him. And that person was an angel from God.
Akamweleza Kornelio, Kornelio, mama fulani, baba fulani, Mungu amesikia maombi yako.
He told Cornelius, Cornelius, this woman, the other man, God has heard their prayers.
Sababu gani?
You know why?
Kuomba na kutoa.
Praying and offering.
Kornelio akaanza kutetemeka, nasikia namna gani?
Cornelius, he started shaking.
Malaika akamwelezea, Mungu amesikia maombi yako.
The angel told him, God has heard your prayer.
Kuanzia saa hii tuma watu wakaite mtumishi wa Mungu Petro apate kuja kwake.
From now, send people to call the man of God, Peter, to come to you.
Napenda hiyo hadithi sana.
I love that preaching.
Kornelio akatuma watu sasa, mkanitie Petro.
Cornelius sent people to call Peter.
Walipoenda kuita Petro, haleluya, watu wakienda kuita Petro, Kornelio katika nyumba yake akaita mandugu zake, marafiki zake, akasema malaika alinitokea akanielezea niite Petro apate kuja.
When they went to call Peter, when people went to call Peter, Cornelius in his house, he called his friends and family, and he said, an angel came to me. He told me to call Peter to come.
Sasa sijui ile Petro atakuja kusema, muje tukae tuanze kungoja.
So I don't know what Peter is coming to say. Let us sit and wait.
Nashukuru Mungu sababu wakati Petro alifika,
I thank God because when Peter arrived,
njoo hapa mstari wa 34 tunafikia.
this is where we reached chapter verse 34.
Biblia inasema kwamba Petro alipoingia katika nyumba
The Bible says when Peter entered that house, he saw how people were filled in the house.
akakuta vile watu walijaa. Akaanza neno la kwanza akasema, Mungu hana upendeleo.
He said the first word, God does not discriminate.
Sababu wakati mwingine sisi tunaangalia watu.
Because sometimes you look at people, praise God.
Haleluya. Tunaangalia watu.
You look at people, you see how do they look.
Tunasema huyu anakaaje? Angalia hata vile anavaa.
Look at even how they're dressing.
Angalia hata vile anatembea.
Look at even how they walk.
Na huyu kweli ni Mkristo?
Are they Christians really? Eh?
Unaona jinsi vile kaka.
That's how we are.
Ukiingia unaanza kuangalia watu.
When you enter, you just start looking at people.
Na huyu anafanana kweli Mkristo?
You look. And this one, do they look like a Christian?
Na huyu kwani Mkristo anapaswa kuwaje?
How does a Christian look like?
Oh.
Oh.
Mkristo anapaswa kuwa namna gani?
How does a Christian have to go?
Unajua mimi nilikuwa mkanisa fulani hivi Na hiyo kanisa tulikuwa tunatembea hivi.
You know, I was in a certain church. And that church we used to walk like this.
Baba pokea, Baba pokea. Haleluya. Kama wale wanajua, nilikuwa miaka mingi pale.
Those who don't know, I was there for many years.
Na tukitembea na utaratibu sana.
And we were walking.
Na tukivaa mavazi meupe.
And we were wearing white robes.
Lakini tukitoka pale nje, mimi ndio nilikuwa mlevi.
But when we left that place, I was the first person that was drunk.
Tukitoka pale nje, mimi ndio nilikuwa kahaba.
When we left that place, I was a prostitute.
Tukitoka pale nje, nilikuwa mvutaji wa sigara.
When we left that place, I was drinking, I was smoking cigarettes.
Lakini ukinipata, mimi ni mtakatifu.
But when you see me, I'm holy.
Bana, mnataka Mkristo akuwe namna gani?
How do you want a Christian to be?
Mkristo akuwe namna gani?
How do you want a Christian to be?
Matendo yangu.
Your act.
Matendo yangu itanifanya kuwe Mkristo.
Your act is going to make you a Christian.
Maombi yangu, mwenendo wangu, kutenda kwangu kwa kila siku kunaonyesha kama mimi ni Mkristo.
Your prayer, your walk, what you do every day, it shows that you are a Christian.
Petro akasema, nimeona kumbe Mungu hana upendeleo.
Peter said, I have seen that God does not discriminate.
Hata nikiwa na mini skirt anaweza kunitembelea.
Even if I have short skirt, God does not discriminate.
Hata kama niko na kaputula ataweza kunitembelea.
Even if I have a short, God does not discriminate.
Hata kama nakuja kanisani miguu wazi anaweza kunitembelea.
Even if I come naked, God help me.
Hata kama nakuja sijanyoa nywele anaweza kunitembelea.
Even if I come without shaving, God might walk to me.
Hata kama nakuja nimevaa chapeau anaweza kunitembelea, sababu Mungu hana upendeleo.
Even if I come wearing a cut, God can help me. Because God, He does not discriminate.
Hiyo neno tu ikafanya katika watu walikuwa pale, watu wakaanza kuongea kwa lugha.
That word only. He make among the people that started talking.
Bashakara bobo yekelele, Mungu ametenda, Mungu ameonekana.
They started talking in tongues. God has done it.
Watu wakaanza kumshukuru Mungu.
People started thanking God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunahitaji kuonesha upendo wa Yesu Kristo kwa watu wengine.
We need to show God love to other people.
Tunapoenda kwa watu wengine, tuoneshe upendo wa Yesu Kristo.
When we go to other people, we need to show the love of God.
Tuambie kama Yesu anawapenda vile weko.
Show them that God loves you like they are.
Yeah, vile anawapenda kama vile mimi nilikuwa.
As they are. Like I was.
Acha niambie mtu kama vile nilikuwa.
Let me tell somebody. Like I was.
Labda ujue nikuelezee.
Maybe you don't know, let me tell you.
Kuna wakati nilikuwa nikitoka mkazi, ukinipata barabara nikienda hivi,
There's a time when I left work. If you see me on the road, I was going like this.
nitafika kwangu, nitafika kwangu, nikipata kikombe pa mlango.
I'm going to arrive home. I'm going to arrive home. When I get a cup on the door, I'm going to call that cup, Mother, where are you?
Mama iko wapi? Fungua mlango.
Open that door.
Ninashukuru Mungu wa mbingu na nchi, sababu alihitaji mtu mmoja wa imani.
I thank God. Because he needed that one person.
Alihitaji nani?
One person.
Mtu wa imani.
One person of faith.
Mungu akubariki sana mama.
God bless you, Mom.
Mtu wa imani, mtu wa imani.
God. Somebody of faith.
Wakati nilikuwa nikikuja nikifanya hivi, yeye nikipanda ukitanda na viato na matope, anakuja anasema, Mungu, huyu mtu siku moja atahubiri Injili, huyo mtu siku moja atakuwa ameokoka, huyo mtu siku moja atabadilika, na inawezekana, sababu kuna mtu wa imani.
When I was coming, shaking. When I go on the bed with my shoes, with mud, she came and said, God, this person is going to preach the gospel. This person is going to be saved. One day it's going to change. And it's possible. Because there's somebody of faith.
Je, kuna mtu wa imani siku ya leo?
Is there somebody of faith?
Kuna mtu wa imani siku ya leo?
Is there somebody that believes?
Mambo yako yanaweza kubadilika, mambo yako yanaweza kubadilika.
Your things might change. Your things might change.
Jana nimetembea mahali fasi watu wanasema hapa sio Wakristo, hawamjue Mungu.
Yesterday I walked somewhere where people said these ones are not Christian. They don't know God.
Nakuta kikapo kizima cha mihindi kinakaa hivi. Ndugu wangu vya Mungu tulikuwa naye angesema, ndugu wangu vya Mungu tulikuwa naye jua yuko leo, angetuelezea.
I saw a big basket of maize. I was with my brother Biamungu, who told us.
Kikapo mnene hivi ya mihindi wanatia pale, wanaandika pale free.
I saw a big bowl of maize and they said free.
Nikamuuliza vya Mungu, Mkristo anaweza kufanya hivi ama teteremusha bei?
I asked Biamungu, can a Christian do this? Or they can reduce the price.
Alisema acha nirusha hata bei ya hasara nipate pesa.
Saying, let me even sell in loss but get money.
Mkristo mwenzangu, Mkristo, Mungu hana upendeleo.
My Christian, my fellow Christian, God does not discriminate.
Ukifanya vile Biblia inasema utamwona.
If you do according to the Bible, you will see God.
Anataka mtu mwenye kujaribu kwa imani, mtu mwenye kusema inawezekana.
God wants somebody that try in faith, that says it's possible.
Petro akaelezea wa watu, sisi Wayahudi tulikuwa naona kwamba Yesu hakuja kwa watu wengine, tunaona ni kama Yesu alikuja tu kwa wengine.
Peter told these people, as Jewish, we thought that Jesus did not come for other people. We thought Jesus has came for some people.
Hapo ndio nachukia Wakristo wengine.
That's where I hate some Christians.
Akiangalia wengine anasema, wewe nde kwanza ukakate nywele yako.
When they look at us, they say, you go shave your hair first. Eh?
Yesu ana upendeleo.
God does not discriminate.
Anasema njooni kwangu, njooni kwangu nyinyi wote mliolemewa na kusumbuliwa na mizigo mizito, nitawapumzisha.
He says, come to me. Come to me. All those that are burdened, and you have big burden, and I'm going to give you rest.
Anataka tu mtu wa imani.
I want somebody of faith.
Wakati ingine hakuna mambo ya kujikazakaza.
Sometimes, you don't really have to struggle.
Ninakumbuka wakati niliingia kanisani, haleluya, watu walikuwa wakiomba, mimi nilikuwa kale kati ya kuangalia wale watu wanaomba.
I remember when I entered church. Hallelujah. People used to pray. I was among those that were looking.
Hapo wanafanya nini?
What are they doing?
Lakini nikaambukizwa na watu wa imani, nikaambukizwa na watu wa maombi.
But I was also consumed with that. I was consumed with that.
Inamaanisha hata wewe ukiingia hapa unasema sijue la kuomba, Mungu hana upendeleo.
It means even you, when you enter here and you say you don't know how to pray, God does not discriminate.
Kama aliingia kwa Mariamu bila kuuliza Yusufu, anaweza kuingia na kwako.
If he came to Mary without asking Joseph, he can come to you too.
Kama alifika kwa Martha hakuuliza watu, sababu watu wangemwelezea swache Lazaro.
If he came to Martha without asking people, because people will say, leave Lazarus.
Haleluya. Angesema by the way, Lazaro alikufa kitambo.
By the way, Lazarus has been dead a long time.
Unajua mimi ni Mwafrika, ametoka kule kwetu.
You know, I'm an African, and I came from there.
Wangesema hata vitu vyake tumekabulana, hata bibi yake tumempiana.
They'll say even this thing we already distribute. His wife will already give her out.
Haleluya. Mimi ni Mkongomani.
I'm a Congolese.
Mimi ni Mkongomani sababu kule kwetu wasanga kama bwana anakufa bibi wanampiana.
I'm Congolese. There they say if a man died, they give their wife away.
Sasa Watu wangesema Yesu, usimfufue tena Lazaro, sababu huyo Lazaro alikufa kitambo, mali yake tumekabulana, na kama alikuwa na bibi labda tushamtafutia bwana atakayemuoa.
So people could have said, Jesus, don't revive him. Because Lazarus has been dead a long time. All is well, we already give it out. If he had a wife, we already find a man that will marry her.
Unajua hata watu wanaolewaka siku ya kilio.
You know, even some people get married on their husband's body.
Haleluya.
Praise God.
Kwani unashangaa wao ujue?
Are you surprised you don't know?
Siku ya kilio wewe unaenda kuzika, na huyu dada aisha kupata bwana mwingine.
On the day that they are going to bury, this woman already get another husband.
Sasa uelezee bafufue bwana yake, atakuja kufanya nini?
Ask yourself if they revive their husband, what is he going to come to do?
Sababu tayari kuko bwana mwingine kuwa tayari.
Because there's already another man.
Lakini kwa mwenye kuamini, Yesu aulize wale wengine, anauliza tu wewe, unaamini?
But to those that believe, God does not ask others. He just asks you, do you believe?
Je, unaamini?
Do you believe?
Sababu yeye hana na upendeleo.
Because he does not discriminate.
Nini nasumbua moyo wako?
What disturbs your heart?
Watu waliona ni kama yamekwisha, haiwezi kuwa tena sawa.
People thought like it was the end. And it could not be possible.
Nini nakusumbua?
What does disturb you?
Ninataka mtu wa imani ambaye anasema mimi leo nataka kujua kama kweli Yesu hana upendeleo.
I want somebody of faith that say today, I want to know that God does not discriminate.
Yale mambo amenisumbua muda mrefu aweze kuingilia.
Whatever is disturbing me for a long time, I want him to intervene.
Simama tumuite Yesu.
I want you to stand up so you can call Jesus.
Simama tumuite Yesu.
I want you to stand up. It is possible.
Inawezekana. Mambo gani unatembea muda mrefu ukisema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie?
What you did you walk through a long time and saying that God help me. God help me.
Eko tayari.
He's ready.
Petro anasema yeye hana upendeleo kwa wote wanaomheshimu, wanaomwamini, yeye anaweza kuwatembelea.
Peter says, God does not discriminate. To those that respect him, to those that believe in him, he's able to walk to them.
Na siku ya leo, angalie wewe ni Mkristo ama wewe ni nani, ukiwa na imani kama siku hii alinitembelea mimi.
And today, it doesn't look if you're a Christian or if who you are. Just have faith. If you walk through me that day, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani mlevi anakuwa na imani?
Do drunkards have faith?
Oh, mimi nilikuwa mlevi. Mlevi alikuwa na imani, imani yake tu ingine, lakini Mungu akapitia mtu wa imani.
I was a drunkard. They just have their own different faith. But God came through a person that had faith.
Ambia Mungu leo nataka upitie mtu mmoja wa imani ambao ni mimi, mtu mmoja wa imani, Mungu amupitie afikie hitaji yako.
I want ask God to pass through somebody that's me. Somebody that has faith. Let them God pass through them and reach through you.
Inawezekana.
It's possible.
Simama tu, isimame, uinue mikono, mwelezee Yesu, nitembelee.
Just stand up and lift up your hands. Tell Jesus, walk through me.
Ni siku yangu, siku ya leo nataka unitembelee, maisha yangu ibadilike, mambo nayopitia ibadilike, nione mwanzo mpya, nione njia mpya.
It's my day today. I want you to see me through. Let my life change. Whatever I'm passing through, let it change. Let me see a new beginning.
Anza kumweleza Yesu, nataka kuona njia mpya, nataka kuona mambo mapya.
I want to see a new way. Tell God, I want to see a new way. I want to see new things.
Watu walisema haiwezekani, lakini mimi najua inawezekana, sababu nina mtu wa imani ambaye anasimama na mimi, ambaye atanishika mkono na inawezekana, sababu wewe Yesu hauna upendeleo.
People said it's impossible, but I know it's possible because I have somebody that believes, that stand with me, that they're going to hold their hands, and it's possible because you, Jesus, you don't discriminate. It's possible.
Inawezekana Baba, inawezekana, inawezekana katika jina la Yesu Kristo, inawezekana Baba. Jitukuze siku ya leo. Waliyosema ya kwamba inawezekana kwa mtu mwenye kuamini, kuna mtu anaamini siku ya leo. Baba, simama naye, umtie nguvu, onekana Bwana, ondoa milima, ondoa matatizo, ondoa vikwazo, ondoa huzuni, mafadhaiko Bwana, blokasho yote yote iliyosimama Baba, ondoa. Ondoa sasa, ondoa milima, ondoa matatizo, ondoa vikwazo, ondoa kilio. Yesu, ingilia katikati. Baba, jitukuze, mfalme wa ajabu. Baba, ni wewe tu, ni wewe Bwana, katika Yesu Kile kitu ambayo ilionekana kimekufa hakitaamkaka tena.
Baba, ninajua inawezekana kwako Yesu. Yale ambayo mawazo yangu hayawezi Yesu, yale ambayo mimi nimeweza hata kama siwezi, yale ambayo yako mbele yangu yasiyowezekana Baba.
Mweleze Yesu, leo ninaamini hiyo kitu ionekane tena, matarajio ya moyo wangu ionekane tena. Walisema haiwezekane, ninaamini mtu wa Mungu, siku ya leo inawezekana, mambo yakabadilike.
Nisaidie Baba, nisaidie Yesu wangu. Baba, ninaamini ya kuwa Baba inawezekana Jehova, inawezekana inawezekana Baba, onekania mahali pale mgonjwa Yesu.
Mweleze Yesu inawezekana, mweleze Yesu inawezekana, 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 mambo yakabadilike, inawezekana, familia iende mbali, inawezekana.
Baba, tutarajia kwa uponyaji Baba, asante kuonekana Baba, onekana mtu mahali pale ambaye amefika mwisho Yesu. Baba, tunajua inawezekana Jehova. Asante Mtakatifu, asante Mungu mwaminifu.
Ninakutukuza Mungu, ninakuinua Bwana wa mabwana, ninasema ni wewe, ni wewe mfalme wa ajabu, ni wewe tumaini, ni wewe jibu, ngao ya ukweli, mfalme wa amani, asante mfalme, wewe ni Bwana,
Baba, ni asante maana unatenda, asante maana inawezekana kwako Jehova. Ni asante, asante maana tunaamini inawezekana. Asante Mungu wa upendo, asante jibu la maombi, asante mfalme wetu, asante kimbilio na tegemeo. Baba, tunakuinua, tunasema ni asante, asante maana utatenda.
ni wewe mfariji Mungu, ni wewe Baba wa milele, Baba wa utukufu wote, Baba wa baraka yote.
Pokea sifa Yesu. Tusaidie Baba, tusaidie kuamini Jehova, tusaidie kuamini Yesu, tusaidie kukungojea wewe Mungu. Asante Baba.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Jina la Yesu.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Nataka niombe na mtu mmoja, nataka kuomba na mtu mmoja tu, labda ni mgonjwa, labda kuna mambo anayapitia, na anasema ninaamini siku ya leo ya kwamba Yesu hana upendeleo, hata mimi anaweza kubadilisha mambo yangu.
I want to pray with somebody. I'd like to pray with somebody. Maybe they are sick. Maybe there's something they are going through. And they say, I believe today that Jesus does not discriminate and he will change my ways too.
Nitaomba na yeye.
I want to pray with that person.
Uko hapo unasema mimi sisikie vizuri, mtoto wangu ni mgonjwa, maisha yangu ni mbaya, nataka nimuone Yesu, nataka niombe.
You're there and you're not feeling well. My child is sick. My life is difficult. I want to see Jesus. I want to pray.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Jina la Yesu,
Jina la Yesu
jina la Yesu.
ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Unasikia unataka msaada wa maombi, unaweza kuja hapa ukiweza, na ukishinda mahali tu uko inue mikono nipate kuomba. Wenye haki ukimbilia wakawa salama. Jina la Yesu,
Jina la Yesu
jina la Yesu,
ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
wakawa, jina la Yesu.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Acha tuombe. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu ulinipa neno kwa sababu ya kanisa lako, ulinipa neno kwa sababu ya mpendwa pale, ulinipa neno kwa sababu ya kijana pale, ulinipa neno kwa sababu ya ndugu pale anafata online. Anasema Bwana nikumbuke. Anasema maisha yangu haina vile nilitarajia, maisha yangu inaenda vile singependelea. Na siku ya leo Bwana mahali amepatikana ameinua mkono, anasema Yesu nikumbuke. Baba, nataka nikonekte naye kupitia njia ya imani, nimeungana naye kwa njia ya imani. Yesu, fikia ndugu huyo, fikia mama yule, fikia kijana yule, fikia mtoto huyo ambaye anahitaji uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nimesimamisha shetani na mambo yake yote, hila yote ya giza haina na uwezo tena juu ya maisha yake. Yesu Kristo, ingilia katikati, ingilia katikati, ingilia katikati, anza kutenda mema. Fungua milango iliyofungwa juu yake, fungua milango, ondoa matatizo, ondoa vikwazo, ondoa kilio, ondoa mafadhaiko, weka amani, weka furaha kuanzia saa hii. Furaha mpya ingie katika moyo wake. Nimetuma furaha katika moyo hiyo, nimetuma furaha katika moyo huyo uliokuwa unalia, uliokuwa umechoka, uliokuwa hujue la kufanya. Yesu Kristo, ingilia katikati. Baba, tendea mtu mema. Umoja ukarudi tena katika ndoa hiyo, katika familia hiyo, katika jamii hiyo, upendo wako urudi tena mahali Baba walikuwa wajue la kufanya.
Wendo kaanze uwanja huu mpya, sababu wewe ni Mungu. Jitukuze Bwana, nimekemea magonjwa na hali yote nimesimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Tenda mema sababu wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.